Watu wengi duniani wanavunja na kuweka rekodi mbalimbali. Rekodi hizo zinasaidia pale ambako wewe ukiweka na watu wanafahamu kwa kina ni kwa namna gani ambavyo umeweza kushika nchi yako, ama ni kwa namna gani ambavyo umeweza kuudhihirishia umma kwamba wewe ni mtu wa namna gani au Mungu amekupa kipawa gani. Unaambiwa Mchina Zhang Shuhang amewahi kuvunja rekodi ya kuvuta gari kwa mita 50 ndani ya dakika moja huku akitembelea mikono. Alitumia dakika 1 na sekunde 13.27. Sasa Mchina huyo anaingia katika rekodi ya dunia baada ya kufanya kitu hicho kwa ujuzi wa aina yake, na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba haijawahi kutokea. Lakini kikubwa mimi naamini kwamba kila rekodi ambayo unaweka duniani Mungu anakuwa yuko nyuma yako, kwa sababu kwanza unaanza juhudi, unamshirikisha Mungu, then unafanya kitu ambacho wewe unakiamini kukifanya, ndipo Mungu anajalia unafanya maradufu au unafanya zaidi. Sasa Mchina huyu ameonekana akivunja rekodi ya kutembelea mikono, yani vuta picha, gari umefungiwa kamba kwenye kiuno, afu gari imefungwa nyuma yake, alafu then unalivuta kwa mita 50 ndani ya dakika moja huku ukitembelea mikono. Umeona? Sasa ni kwa namna gani ambavyo wewe unaweza ukaichukulia hili swala, si kitu kidogo, ama wewe pia unaweza kwa comment hapa kupitia Mandai TV, kwa sababu hapa ndipo sehemu ambako sisi tunajifunza kwa pamoja story mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, tunazisogeza pamoja. Lengo ni kujua ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuishi pamoja, ama ni kwa namna gani ambavyo wewe pia unaweza kujifunza kwa hichi ambacho unazungumza. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV, kwa sababu Mandai TV ndio TV bora kabisa na pendwa ambayo kila mtu anatamani kupata taarifa na habari mbalimbali.